Jamani, habarini za jioni au mchana kama sijachelewa au nimekosea. Ni ngumu kwa kuanza kusema wasanii oye kwa sababu tuko mchanganyiko na sijui kama mcheza mpira naye anaitwa msanii. Lakini moja, kwanza niwashukuru nyote kwa kukubali kuitikia wito. Haukuwa wito ambao umeandaliwa kwa muda mrefu, lakini ilikuwa ni jambo ambalo tuliona ni busara tukutane. Na pili, nimshukuru sana Steve Nyerere kwa mema yake mengi ambayo anayafanya hasa kwenu nyinyi wanatasnia filamu na wengine ambao wako kwenye sanaa mbalimbali. Lakini na tatu, niwape pole wale ambao mna uongozi wenu ambao mliamini ya kwamba mkuu wa mkoa akitaka kukutana na sisi lazima apitie uongozi wenu. Hiyo ni ufinyu tu akili. Mimi sichaguliwi nani nimtumie nikitaka kufanya jambo langu pahala popote pale. Ukiwa na chama chako unasema sisi ndio watu fulani na nini, sio kwangu. Mimi nikimwona fulani anaweza kufaa kufanya jambo fulani, basi nitamtumia huyo huyo. Wewe baki na cheo chako, lakini mambo yangu yataenda. Lakini la nne, wale ambao mnafikiri mna vyeo vikubwa kuliko mimi, mjifunze kuwa na nidhamu kidogo. Na wazidi vitu vingi sana na hatulingani. Tunaweza kuwa tunalingana kwa umri, tunaweza kuwa tumekuwa pamoja, tumesoma pamoja, lakini nakuzidi sana. Kwa kidogo uwe na nidhamu na wakubwa zako wananitambua. Baada ya kusema hayo, leo nilitamani niwasikilize, alafu na mimi niseme nilionayo, lakini nikafikiri tena ni vyema niseme alafu na nyinyi mniambie, alafu tukutane pahala. Kwenye kukutana ni pale ambapo tunapeana nilionayo mimi kwa upande wangu, lakini na nyinyi mnanipa yale mlionayo kwenu, alafu tunafanya mwafaka wa pamoja. Nianze kwa kusema wengi tunafahamiana na kwa namna moja au nyingine tumekutana na wengine tumesaidiana na tumeshikana mikono. Ndio maana jana nilivyomuomba Steve kwa sababu endelea kuhangaika hangaika nione namna gani naweza kukutana na ndugu zangu, akaniambia kuna watu wananiambia sasa wewe sio kiongozi na nini. Nikasema mbona wakifiwa wanakutafuta wewe unitafute mimi nichangie? Kwa sababu wakipata tatizo anauguliwa mtu wanaanza kwa Steve, wewe bana mtafute Makonda bana. Akikamatwa mtu yuko ndani kule, tusaidie bana, wewe jamaa tunaongea naye. Sasa nikimtumia yule yule awaite anasema yeye sio kiongozi. Kwa mimi nimekuja na mambo yangu saba. Na la kwanza katika haya mambo saba nitahitaji kupata maoni yenu hasa kwenye sheria ambayo tunategemea Mungu akituwezesha mwezi ujao tunatangaza kampeni yetu ya Dar es Salaam kufanya kazi masaa 24. Sasa ndugu zangu wote wenye bendi, mnazo changamoto mnazozipitia. Na mara ya mwisho wakati niko kwenye birthday ya Diamond nilisema mnaweza kwenda mpaka saa 8. Lakini kwa taarifa nilizonazo ni kwamba baadhi ya askari wangu wanawahi kuwakamata hata hiyo saa 8 haijafika. Sasa hapa tunapokwenda kuingia kwenye masaa 24, nitataka mnipe na nyinyi input yenu. Nini mnafikiri kifanyike na tufanyeje ili nitakapokwenda kutamka basi na mawazo yenu yanakuwa sehemu ya maamuzi ya serikali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Katika hilo kuna watu pia ambao tunapaswa kuwafikiria nao.
ambao wanaishi katikati yetu, wanaishi kwenye maeneo ambayo tunafanya shughuli mbalimbali. Wengine wanaishi karibu na baa, na zile baa, baadhi ya baa zinachukua baadhi ya bendi zinapiga mziki. Na wao tukumbuke ya kwamba sheria ya mwaka 2004, sheria ya mazingira, inawapa nao haki ya kutokupigiwa kelele. Namna gani tutakubaliana mpira huko kwenu ili kuhakikisha tusiwe pia na sheria ambayo upande wa pili na malalamiko kwa watu wengine. Sio nyinyi tu mnalalamikiwa, wanaenda mbali. Hata kuna baadhi ya makanisa tunaokesha kuomba usiku, wengine wanalalamika kwamba tunapigiwa kelele. Kwa yote tutakaa kwa upande wenu, mtanipa mawazo yenu, lakini tuone namna gani ya kwenda vizuri. Jambo la pili ni tatizo la kutokutambua thamani yenu. Tatizo la kutokutambua thamani yenu ambalo hili ni la kwenu. Mimi singependa sana wasanii tuzidi kushuka badala ya kupanda. Na wengi tunasema ya kwamba tukifika kipindi cha uchaguzi tunathaminika, baada ya uchaguzi hatuthaminiki. Sasa hili linatokana na namna mwenyewe unavyojiposition kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Waliojiposition vizuri bado thamani yao ipo, na ndio maana mtaona bado wanaendelea kufanya kazi na serikali inaendelea kuwatambua. Lakini si tu mzigo kwa serikali, lakini pia msipojitambua na kujithaminisha wenyewe, hata makampuni hayo atazidi kuchukua watu wa kutoka nje, na nyinyi mlioko hapa ndani mnaachwa. Kwa hili la pili ni la kwenu, mtaona namna gani mnaweza kunipa mawazo kwamba wale ambao hawataki kujitambua tunawachukulia hatua gani ili wasiendelee kuumiza na kudhalilisha tasnia yetu. Nimemwona mtu mmoja yuko Ghana kule, ule moshi unavotoka ni kama wa bangi, na tayari nimeshaongea na rafiki yangu gavana wa Ghana pale, wanisaidie kumfuatilia Harmonize anatumia bangi au sigara, na kama atakuwa anatumia bangi akitua hapa ni lock up moja kwa moja. Namna unavyojithaminisha ndivyo ambavyo na serikali itakavyokuthamini. Huwezi kuwa msanii unataka kubeba image ya Tanzania alafu sisi tunapambana na madawa ya kulevya, wewe. Sasa nimemwambia gavana mwenzangu kule nisaidie kumcheki huyo ni kijana wangu, na bahati mbaya ninamlea. Kwa hiyo hakuna atakaye kuja kuniambia ni sawa sawa na baba anafanya kazi mahakamani alafu mwanae anafanya makosa. Anaweza akatumia pia mahabusu kama sehemu ya kumfundisha adabu mtoto wake. Kwa hiyo la pili ni la kwenu. Jambo la tatu ambalo nimeliona ni vyema nishare na nyinyi, tuna changamoto kubwa hasa ya kiafya. Tunapopata magonjwa au ugonjwa, na sisi tunaingia kwenye changamoto kubwa ya kuchangishana. Na nimefurahi leo nimeona dada yangu Astara hapa. Nafikiri miongoni mwa watu ambao na nyinyi mlishiriki kuchangiana. Lakini wakati mwingine ambapo hali inakuwa ni tete kwa kila mtu, alafu tunakosa fursa ya kuchangia, mwenzenu anabaki na manunguniko kwamba wameniacha. Jana nakumbuka wakati usiku, nafikiri kuna meneja kama sijakosea wa msanii mmoja ambaye alishinda Bongo Star Search. Yule msanii alikuwa ni wa Mwanza nafikiri. Anampigia simu anasema, mheshimiwa, anaitwa nani yule bwana yule? Akamwambia mheshimiwa, na mimi nimlete Pascal. Nikasema sasa pale leaders hatupeleke wagonjwa. Tunakuja kuweka mikakati ili magonjwa akitokee tujue namna ya kukabiliana nayo kama wasanii. Kwa hiyo nikamwambia wewe usimlete mgonjwa hapa. Sasa ukimleta hapa mimi sijaja na daktari, sana sana watakuwepo askari wangu tu wametapakaa hapa. Sasa utafanyaje? Hawezi kumtibu. Lakini hili ni moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo. Na hii inatufanya tunakosa fursa nzuri. Sisi kama mkoa kuna mpango ambao tuliufikiria. Tukaamua kuja na mkakati wa kuwa na bima ya afya. Bima ya afya hii ni ile ile bima ya afya ya taifa. Lakini sisi tulitengeneza hoja, tukajenga na tukaeleweka. Hasa bima hii Inamchukua kila mwananchi, si tu bima inayomtambua mtu anayefanya kazi serikalini. Na ni rahisi sana kuipata. Ukiwa na familia yako ya watu 6 mnalipa 150,000. Maanake kila mmoja kati ya familia ya watu 6 watakuwa na gharama ya shilingi 25,000. Lakini kwa mtu mmoja ambaye hataki kuoa kama ndugu yangu Lemutuzi, basi ni shilingi 40,000. Kwa hiyo unaweza kufikiria mwili kama Lemutuzi akiugua anaweza kutibiwa kwa shilingi 40,000 kwa mwaka mzima. Na hii tumeweka vituo zaidi ya 350. Na unaanza kwenye zahanati, inakwenda kwenye kituo cha afya, inakwenda mpaka hospitali ya wilaya, tunakwenda mpaka rufaa. Maanake Amana, Mwananyamala na Temeke, na inakava gharama zote ikiwemo pamoja na kumuona daktari, kupata kipimo, kupata dawa. Lakini pia kuna nyakati unahitaji, kwa mfano kama mtu anapata tatizo la mguu, atahitaji pia hata kufanyiwa mazoezi. Hiyo gharama yote kwenye shilingi 40,000 kwa mtu mmoja, ama 150,000 kwa familia ya watu 6. Gharama hiyo unakuwa umekava kwa mwaka mzima. Sasa ukipiga mahesabu, hata mtu mmoja hata akiugua kwa mwaka akatumia gharama 100,000, maana kwa watu 6 ni kama 600,000. Sasa hii hapa una uhakika ndani ya mwaka mzima na hospitali zote zinakupa huduma. Kwa hiyo nikafikiri pia ni vyema na nyinyi wasanii na wachezaji wa mpira na watu wenye bendi mkaifahamu kwamba ni ya kwetu sote, na hii ni kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, na utapata matibabu yote kwenye mkoa wetu. Nilikuwa naangalia takwimu za mwaka jana, tumetibu takriban wananchi wanaokuja kutibiwa. Sisi mkoa wetu una wananchi wasiozidi milioni 6. Lakini kwenye sekta ya afya wanaokuja kupata matibabu kwenye mkoa wetu mwaka jana wamefika milioni 8,500,000. Maanake nini? Kumbe hata wananchi wanaokaa nje ya mkoa wa Dar es Salaam wanao matumaini ya kwamba ukienda Dar es Salaam utapata vipimo, utapata madaktari na utapona. Na nyinyi ni mashahidi, mnaona wanavyokuwa rifadi. Kwa hiyo jambo langu la nne niliona ni vyema pia niwadokeze kwenye upande la tatu, kwenye upande wa bima ya afya. Sambamba na hilo, jambo la nne, tuna changamoto ya vibali. Na hili nategemea sana kutoka kwenu na wazee wangu hawa kina Kinkinki wanafahamu, wasanii wengi na Wakongo wengi wanapata shida kwenye swala zima hili, hasa la mabendi, la kuingia kwenye gharama na kupata mateso makubwa. Sasa hapa kuna vibali vya namna mbili niseme. Kuna kibali au tatu. Kuna kibali cha kufanya show, maana yake kama nataka kuperform, lakini kibali cha pili ni kile cha kumleta msanii. Labda una msanii mnataka kufanya show yenu kwa Dar es Salaam hapa au nchini, lakini msanii anatakiwa kutoka nje. Unapotaka kumuingiza hapa kuna taratibu zake pia. Lakini la tatu, kuna kibali cha makazi au cha kufanya kazi, ambacho hiki kwa ndugu zetu ambao wamekaa hapa Tanzania zaidi ya miaka 15, 20, wengine wa miaka 10, wengine wameoa dada zetu, wengine wameolewa, wanapata changamoto kubwa sana katika hili eneo. Lakini tuseme, wakati najaribu kufanya mawasiliano, nimeongea na watu wa uhamiaji ambao wana jukumu kubwa hasa kwenu nyinyi ambao ni Wakongo mko hapa mkoani kwetu. Nimpongeze kiongozi wenu, mnamfahamu, na tayari barua imeshatufikia na waziri tayari ameshaipata. Kwa mimi ofisi yangu, ofisi ya uhamiaji mkoa na ofisi ya waziri wetu wa mambo ya ndani, tunalichakata kuona namna gani angalau gharama ziwe chini kwa nyinyi ambao mmeweza kukaa katika mkoa wetu na nchi yetu kwa zaidi ya miaka 15. Wale waliokaa zaidi, kuna utaratibu ambao tunaita walowezi. Wao wanapewa kibali maalum cha kukaa, sio uraia, kwa sababu uraia nao na prosesi yake. Lakini kwa wale ambao wamekaa chini ya miaka 15 na kurudi nyuma, kuna gharama za kulipa. Sasa gharama za kulipa na changamoto za bendi nazo, show zinapopungua, mara nyingi wamejikuta wanaishi maisha shida, kukimbia, kujificha, wakati nafikiri mchango wenu ni mkubwa, sio vyema mkaishi kwa namna hiyo. Jambo langu jingine ambalo nafikiri itakuwa jambo la tano, yote nasema afu baadaye mtanipa nyinyi maoni, na nilikuwa nafikiri ni vyema kikao chochote kile kinapaswa kuwa na ajenda, sababu hata kukutana ni moja ya ajenda, lakini tunajadili nini? Nafikiri jambo la msingi. Jambo la tano ambalo nimelifikiri, tunao wasanii na wacheza mpira.
Ambao wamefanya kazi nzuri sana ya kutangaza nchi yetu, kutangaza mkoa wetu, lakini sio tu hivyo, wamewavutia watu wengine wakashawishika aidha kuwa wasanii au kuwa wacheza mpira ama kwa namna moja nyingine wakaenda kwenye riadha. Sasa wamestaafu au bado wanahangaika, lakini sisi kama wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam hatujawaenzi vizuri, hatujatambua mchango wao vizuri na wala hatujawapa heshima yao nzuri. Sasa hili nitaliacha kwenu, lakini kwangu mimi nimeandaa viwanja 10 vya square meter 2000 kwa kila mtu, ambapo nyinyi mtaweka utaratibu mzuri, alafu mimi nitawakabidhi kama zawadi ya kutambua mchango wao kwenye tasnia ya filamu, mziki, mchezo, na wao kama wazee ambao walitoa mchango mkubwa. Na mtaa ule kwa kweli utakuwa ni mtaa wa watu wenye heshima, kwa sababu wasanii wataingia watu 10, lakini nachukua kategori mbalimbali. Nataka kutafuta walimu wazuri waliofanya kazi nzuri kwenye vyuo vikuu kiasi kwamba huwezi kumsahau yule mwalimu. Lakini natafuta watu ambao wametoa michango katika sekta mbalimbali, ili ule mtaa utakuwa ni mtaa wa watu mashuhuri waliofanya kazi nzuri. Hatuwezi kuwa kama Hollywood, lakini at least tuanze kuelekea huko kwa kumfanya mtu akienda kukaa kwenye ule mtaa ajue kweli na mimi na value na hadhi kwa kazi na thamani na mchango niliotoa katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo jambo langu, lakini jingine nilifikiri ni vyema pia, tumekuwa na changamoto kubwa sana ya wapi tufanye michezo yetu. Michezo iko ya namna nyingi, lakini pamoja na burudani. Nyinyi mnafahamu tulishapiga marufuku hapa Leaders kutumika kwa ajili ya matukio makubwa. Ukienda pale mbele kuna balozi pale, kuanzia balozi wa Ufaransa zimepangana pale. Na sound ikiwekwa hapa, walioko wote hapa wanaishi maisha magumu. Na chimbuko la Leaders ilikuwa ni sehemu ya viongozi kukutana, sio sehemu ya kupiga mziki. Wanakutana kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Kwa uhaba na kutokutengeneza mazingira mazuri, ililazimika tutumie kama sehemu ya kupiga mziki na burudani zetu. Sasa hatuna. Kama hatuna serikali, tuna mpango gani? Na lazima tuwe na maeneo ambayo yanaweza kuruhusu. Sasa hivi tunaendelea na mazungumzo na tayari nimeshapata watu wa kujenga na wanahitaji eneo lisilopungua takriban eka 15 mpaka 20. Na kwenye lile eneo tunaweka michezo yote. Manake kama ni swimming pool zenye level la Olympic zitakuwepo pale, basketball itakuwepo pale, uwanja wa mpira utakuwepo pale, lakini pia tunaweka indoor yenye uwezo wa kuaccommodate watu wasiopungua 20,000. Tumefanya mazungumzo na makampuni kadhaa, lakini waliokubali na wenye interest na wenye uwezo wa kujenga na wana fedha za kwao bila kupiga danadana ni ndugu zetu kutoka Ufaransa. Na jana nilikuwa na kikao nao, tumeshakubaliana na design. Sasa tuko kwenye mazungumzo kati ya ofisi ya mkuu wa mkoa na National Housing kwa upande wa pale Tanganyika Packers, zile eneo lote tuweze kulichukua na tutengeneze indoor moja kubwa yenye hadhi za kimataifa, ili yale matukio yote yanayofanyika nje ya Tanzania na Afrika yaweze kufanyika pia ndani ya mkoa wetu. Hatuwezi kusema huu ni mkoa wa burudani, ni mkoa wa biashara, afu baadhi ya biashara zingine tukawa hatuzifanyi. Hawa watu wako serious, sio zile story alizokuwa anasema ndugu yangu Masanja. Changamoto iliyopo tu ni kwamba tunaangalia eneo, na mimi nisingependa yaende nje ya jiji au nje kwa maana ya maeneo ambayo yako mbali na mji, ili pia wananchi wanaotaka kwenda kwenye burudani wasipate gharama kubwa ya kusafiri kwa mwendo mrefu. Lakini mawazo yetu na maombi yetu ni kutegemea kwamba tukipata pale Tanganyika Packers, kwa sababu lina ukubwa wa kutosha. Upande mmoja National Housing wanajenga majengo yao yale, kutakuwa na mall, kuna apartments za kwenda mpaka baharini, lakini wakikubali upande wa pili, na tuingie mkataba kwa maana ya kununua labda. Wale ndugu zetu wanachokifanya, tuna rent ile land. Kwa hiyo tunalipa kodi ya kila mwaka kwa makubaliano ya miaka mingapi, na mwishowe wanaliacha lile eneo kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Inategemewa kuwa ni gharama isiyopungua euro milioni 200. Kwa sababu ukichukua euro milioni 200 ukikalculate kwa shillings unaweza kaona rate yake. Lakini nataka michezo yote inayofanyika huko Ulaya na sisi ifanyike ndani ya mkoa wetu, na sisi angalau tuwe na namna ya kujivunia, ili wale watu wengine wanaoona kufanya mashindano na mziki ndani ya mkoa wetu wanakuwa na shida, basi waone fahari ya kuja katika ile eneo. Hili nalo nitahitaji kuwa na wadau wasanii, nyinyi wenyewe mtaongeza mawazo yenu, na nafikiri ndani ya wiki moja ijayo mtakutana na hawa ndugu kutoka Ufaransa, alafu mweke input zenu vizuri, namna gani tuongeze ili hiyo venue ya watu 20,000 au swimming pool au sehemu ya ngumi, sehemu ya basketball, sehemu ya mpira ifananeje, na mawazo yenu tuta incorporate kwenye ramani ambayo tunayo tayari. Ni matumaini yangu tutakuwa na kitu kizuri chenye kuvutia na chenye tija. Lakini la pili kutoka mwisho, nilifikiri pia ni vyema na nyinyi mkatembelea standard gauge, ujenzi wa reli ya mwendokasi inayotoka hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma, Dodoma kwenda Mwanza, Mwanza inaenda Kigoma na sehemu zingine. Sio dhambi mkienda kuiona hatua iliyofikiwa, kwa sababu pia ni kodi zenu, ni fedha za Watanzania. Mara nyingi tunasema sio wanasiasa, tunajenga reli standard gauge, tunajenga, tunajenga. Sasa nimeona ni vyema pia na nyinyi kama wasanii, wacheza mpira, wanariadha, mkatumia fursa hiyo. Mimi kwa upande wangu nimeandaa kidogo mabewa ya kutosha na waandishi wenu wa habari, na ikimpendeza Mungu basi tutachoma nyama mle ndani ya treni yetu huku tukipunga, tukila maisha kwa namna moja au nyingine. Wenye mawazo si dhambi wakabaki. Tungependa kuongozana na watu wenye furaha kidogo, sababu kienda na watu walionuna hata mkimsemesha amenuna tu. Sasa sisi tungefurahi pia kuwa na watu wenye furaha. Mara nyingi penda kuambatana na watu wenye furaha. Watu walionuna wanaweza kukufanya ukapata mkosi pia. Kwa hili ni kwenu, mtapanga, lakini nimeshaongea na msimamizi mkuu wa ujenzi wa reli, ndugu yetu Kadogosa, naye ameshajipanga vya kutosha. Kwa hiyo mtapanga nyinyi wenyewe tarehe, alafu tutakubaliana tuko wangapi, mabewa mangapi, safari ile kwenda kula kunywa, hiyo sio gharama yenu, lakini ningetamani tu muone nini ambacho kinafanyika katika ujenzi wa reli yetu. La mwisho kwangu, alafu nataka nisikize zaidi kutoka kwenu. Nafikiri wengi mtakuwa mmenoti, ili yale ambayo nimeyasema mnaweza mkayaongezea na mengine mtakayoona siyagusa mkayagusa, alafu baadaye tukawa na kitu kimoja cha kukubaliana. La mwisho, tuna changamoto ya mtaji, na huu mtaji umekuwa ni kilio kikubwa sana. Maana una kazi yako nzuri, lakini una pesa ya kuifanya ile kazi yako ikatokea. Nakumbuka mara mwisho tulikuwa tunahangaika na Lei, nafikiri alikuwa na movie yake nzuri sana, lakini ilikuwa inahitaji fedha nyingi kidogo. Sasa fedha ya kuomba mara nyingi nayo ina changamoto zake. Lakini la pili, fedha ya mkopo unakuta ina riba, nayo ina changamoto yake. Na mara nyingi mkimkopa mtu ambaye ndio ana mamlaka, akichukua kazi yako anaimiliki yeye mwenyewe, na huwezi kujua ametengeneza kopi ngapi. Sasa hili nao nimehangaika nalo kwa namna gani sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tunaweza kukama na kitu tofauti. So kwa kweli mkoa wetu hauna wakulima. Sana sana sisi tuna wafanya biashara na nyinyi wasanii ni wafanya biashara. Kwa hiyo ndio idadi kubwa. Na sanaa kwa kweli kwetu ndio kila kitu. Iwe ni singeli, iwe ni ngoma zile, iwe ni nini. Kwa nimefikiri ni vyema tuwe na mkakati wa kuwezesha kazi zenu ziweze kufanyika bila nyinyi kuhaso. Unachopaswa kuhaso wewe ni kutunga tu wimbo mzuri, alafu timu itakayokagua ilizike kwamba wimbo huu ukiingia sokoni una uwezo wa kurudisha pesa unayotaka kuingia gharama. Kwa hiyo nimeelekeza ya kwamba kila wilaya katika wilaya tatu zitatenga bilioni 1.5. Manake Kinondoni na milioni 500, Ilala milioni 500 na Temeke milioni 500. Lakini kwa Kigamboni pamoja na Ubungo watatenga milioni 500, manake 250 250. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi leo tarehe ngapi? Tarehe 1 ziko nyingi kwa mwaka, zinakuwa 12. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tutakuwa na fedha isiyopungua bilioni 2 kwa ajili ya kazi ya sanaa. Na hii pesa sio yenye riba. Pesa hii haina riba. Pesa hii ukikopa milioni 10, kwa mfano wale ndugu zangu wa Bongo Movie labda wanataka kutengeneza filamu yako unahitaji 10 milioni. Ukikopa milioni 10 utalipa milioni 10. Ukikopa milioni 20 utalipa milioni 20. Kitakachofanyika tu ni kwamba kupitia bodi yenu ya filamu ambayo tuta incorporate katika ngazi ya mkoa, wanakagua kazi na kuridhika kwamba kazi hii ina uwezo wa kurudisha hizo milioni ngapi? 10. Lengo ni kuwawezesha. Huu mfumo nimejifunza kwenye nchi nyingi ambazo zikitaka kuwainua wazawa hawawekewi riba.
Mzawa ukimwekea riba anashindwa kukompiti na watu ambao hawana riba. Na unaweza kuona wasanii wengi duniani wanafanya vizuri kwa sababu pia wana mtaji mzuri wanaowekeza kwenye kazi wanazozifanya. Sasa wakati mwingine kazi yetu watu wanasema tu kazi mbaya, lakini hujajua mtu amejibana kiasi gani hata kuitengeneza hiyo kazi. Kwa nafikiri rais wetu alivyoweka asilimia 10 10 ya vijana, 10 walemavu, yani 5 walemavu, 4 walemavu, no, ziko asilimia 10 kwenye manispaa, lakini 2 ni walemavu, 4 ni watu vijana na 4 ni wakina mama. Sasa sisi tuna mega kwenye ile portion. Sababu sisi kwenye sanaa hatuna mlemavu, kwenye sanaa hatuna mama, hatuna baba, wote ni wasanii. Maana sisi tuna uhakika wa kupata hizi bilioni 2 kwa mwaka huu, na Mungu akituwezesha kadiri ya mapato ya ndani yakiongezeka kwenye manispaa na mfuko wenu utakuwa unaongezeka. Kwa hiyo fedha hizi zipo, ni spidi ya kwenu, lakini modality mtaitengeneza pia nyinyi wenyewe, nani anayestahili kukopeshwa. Na nimewaambia twende tu kwenye hata mtengenezaji wa muziki, ili utengeneze video yako nzuri, sio tu wewe unayetunga wimbo. Maanake kuna watu nyuma yako, aidha anayetunga mwingine, anayeingiza sauti mwingine, kuna producer, kuna mtu wa kamera, kuna site, kuna vitu vingi ambavyo mnavifanya vinavyopelekea mpaka mziki mmoja unaonekana unarushwa kwenye TV au unasikika kwenye redio. Sasa kama lengo lilikuwa ni kusaidia watu wenye vikundi, kwa maana kwamba manispaa wanasema lazima tengeneza kikundi ili tukupe. Sasa mimi nauliza wataalamu wangu, mimi natengeneza movie yangu, unaniambia nitengeneze kikundi na nani sasa, wakati ndani yangu kuna watu zaidi ya 100 wanaonufaika na hii kazi? Nikienda site kule watu zaidi ya 100 wanatakiwa kula, nalipia mpaka nyumba nao kwenda kuetia. Maana kama ni ile cheni, mimi na cheni kubwa kuliko hata hicho kikundi unachokitafuta. Kwa hiyo nimeshawaelekeza, na mwezi wa pili huu kazi yao kubwa itakuwa kukamilisha zile taratibu, na nyinyi wasanii mtakuwa pati ya kuhakikisha kwamba yale mawazo mnayoyatoa na mwanza sasa kwenda kwenye ofisi zetu za serikali kwenda kuchukua hiyo fedha ya mkopo. Na haya yote ni maelekezo ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaguswa na hii keki ya taifa ili na wewe aweze kunufaika. Na hizi fedha zinapatikana kwa sababu amedhibiti pia mianya ya rushwa. La mwisho, mkutano wetu huu ni wa kujenga. Na kujenga, nasema nchi inajengwa na wananchi wenyewe. Mimi huu mwaka unakwenda nafikiri mwezi wa 3 nafikisha miaka 3 kamili. Tatizo moja kubwa ninaloliona, na hili msipobadilika wasanii mtabaki kutumika, hamna umoja. Mtalaumu serikali, mtalaumu Chama cha Mapinduzi, mtalaumu yoyote yule, lakini tatizo liko kwenu, hakuna umoja. Sasa matokeo ya kutokuwa na umoja ndio yanaweza kufanya hata hii mipango mingine yote isifanikiwe. Wasaji amesema kwamba kuna viongozi wanasikiza wanakula kona, lakini nyinyi ndio mnawakatisha kona. Unaweza ukafanya mkutano kama huu mkamaliza, baadaye ikaibuka kundi sisi limetokea wapi? Sasa wengine tunawafahamu, namkumbuka ndugu yangu Mafufu. Si yuko wapi? Mafufu yupo? Na? Mafufu namfahamu na atakuwa amenuna kwa sababu moja tu, alikuwa naoa nikamwambia sina hela ya kukuchangia. Sasa kuna wengi hapa unakuta mimi wote nawafahamu. Sasa wengine mnakuwepo hapa mnapiga majungu kwa sababu tu ulitaka hela, akakwambia yule mtu kwa kipindi hiki sina nini. Lakini katika watu waliokula hela pia na yeye amekula hela yangu nyingi tu, na mipango mingi ya uongo ambayo haijawahi kutekelezeka. Sasa mimi nawafahamu na nisingependa kwenda mmoja baada ya mwingine. Na bahati mbaya kama nilivyosema pale mwanzoni, nafasi yangu haifanani na nafasi ya kwenu. Ningefurahi sana kama mngekaa kwa umoja, mkakubaliana vizuri. Kuna mipango tutaipanga hapa kwa ndugu zetu wa Kongo, lakini watazungukana wa Kongo wenyewe. Watakuja upande wa pili watatoa taarifa, unafahamu yule kwanza kule alifanya 1 2 3, mkimpa ukibali. Haya hayasaidii, hamjengani. Msiharibiane nyinyi kwa nyinyi. Ningetamani tujengane. Fursa mlioipata ya mimi kuwa kijana mwenzenu, nafikiri ni kuitafasiri kwa namna ya kuleta tija na mafanikio kwenye kazi yenu.
Taondoka, anaweza kaja mzee hapa, hata ukimwambia mzee, unajua wimbo nilivyotunga nilikuwa na maana hii, hakuelewi. Kwa mwangalia ndugu yangu mmoja alikuwa TBC siku moja anaongelea habari ya naye na wimbo wake ule unataka kufanana na Nyegezi, si unaitwaje ule? Kingwendu nafikiri. Naye ana promote anasema na mimi nakuja na wimbo wangu na singeli yangu hapa. Sasa kuna watu tunaweza kuelewa. Lakini kile tunachokielewa ni kwamba nyinyi mnalazimika kushindana na soko la dunia. Nafikiri mnafahamu walivyofanikiwa Nigeria kupenya kwenye soko lao la movie, wakaja mpaka huko Afrika wakawa mabilionea. Na walipenya wa Nigeria kwa kutuonyesha utamaduni wao wa uganga wa kienyeji. Yaani tuliona kabisa kwamba hakuna movie inaweza kutoka Nigeria bila ushirikina. Sasa hivi soko sio Nigeria tu. Soko linatakiwa kuifikiria Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa kama unatengeneza movie, kama unatengeneza mziki, lazima ufikirie. Sasa changamoto iliyoko hapa ni ya kimaadili. Namna gani sasa tunalinda maadili yetu wakati huo huo kazi yetu inafika katika dunia? Hili linahitaji ubunifu wa hali ya juu sana, tafasiri za hali ya juu sana, na utunzi uliotukuka wa kumshawishi hata mtu wa taifa jingine aone wao naweza kununua hii kazi. Sasa hivi silaani wala siwezi kusema kwamba napiga vita, lakini niambieni nyie watu wa Bongo Movie, kwa nini sasa hivi tamthilia zinazotafasiriwa Kiswahili ni nyingi za watu wa nje kuliko za kwetu? Zamani wakina Bishanga tulikuwa tunaona yani tunafurahi kabisa yani. Lakini sasa hivi hawaonekani tena. Matokeo yake wakina Monalisa wako nyuma ya kamera wanatafasiri.